Furaha iliyoje kuungana nawe kwenye taarifa hizi mtazamaji, nikitumai kwamba umzima wa afya popote unapotegea taarifa za yanayojiri. Karibu ni kujuzi yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa. Nitakuwa na kujuza mengi na vile vile nitakuwa natupa jicho kule mahakama ya Milimani mwendo wa saa 7 ambapo jopo la majaji watatu linafaa kutoa hukumu ya kesi ambayo wamekuwa wakisikiliza kwa zaidi ya siku tatu kuhusiana na kupinga kuondolewa afisini kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Hayo na mengine mengi utakuwa unayapata hapa ndani ya runinga ya KTN, na kusihi uandamane nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Na moja kwa moja tukianza, tuanze na taarifa hii ambapo Rais William Ruto kwa mara ya kwanza ametetea kampuni ya Adani hadharani kwa kuchukua zabuni humu nchini, ikiwemo ile ya kupanua miundo msingi ya usambazaji wa umeme wa kima cha shilingi bilioni 95. Ruto alizungumza alipozindua mradi wa kuzalisha umeme wa mvuke wa OR Power 22 katika eneo la Menengai, Nakuru, akisema kuwa ushirikiano wa serikali na wawekezaji binafsi ni kiungo muhimu katika kuleta maendeleo. Pia rais alishuhudia kampuni za KenGen na ile ya Kaishan ya Marekani zikitia sahihi mkataba wa makubaliano ya mradi wa kutengeneza mbolea humu nchini.
Rais William Ruto akiandamana na mawaziri Opiyo Wandayi na Davis Chirchir waliwasili katika eneo la Menengai, kaunti ya Nakuru Alhamisi, hapa akizindua mradi wa kuzalisha umeme wa kampuni ya Orpower 22 utakaotumia nishati ya mvuke.
The commencement of this project to establish a 35 megawatt power plant by OrPower 22 highlights our commitment to unlock Kenya's vast geothermal potential to drive economic growth.
Kwa mara ya kwanza Rais Ruto alivunja kimya chake na kuitetea kampuni ya Adani kutoka India ambayo kuhusika kwake kwenye zabuni tofauti humu nchini kumezua mtafaruku. Ruto akisema kuwa kampuni hiyo itapanua miundo msingi ya usambazaji wa umeme ya Ketraco.
The Adani Group are investing in the transmission line, their money, 95 billion. We would have otherwise gone to borrow that money, burden the people of Kenya. This is now a private sector investment.
Kulingana na Ruto, uwekezaji wa kampuni binafsi za humu nchini na kutoka nje ya nchi kutachangia pakubwa katika kuleta maendeleo.
A partnership between public and the private sector gives us a win-win outcome.
Usemi wa Ruto unajiri siku chache baada ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga na waziri wa fedha John Mbadi kutetea kampuni hiyo kwenye zabuni iliyotiliwa shaka ya Adani kufanyia marekebisho uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta.
Adani company conglomerate is worth over $200 billion. It cannot be an Adani gate.
That airport is too old for Kenya. It is even a shame for an economy like Kenya to continue having JKIA. And then the Kenyans, when you tell them PPP, they think you are selling it.
Wakati wa hafla hiyo, Rais Ruto alishuhudia kutiwa sahihi kwa mkataba wa makubaliano kati ya kampuni ya Kaishan kutoka Marekani na kampuni ya KenGen kutoka Kenya katika kutekeleza mradi wa kutengeneza mbolea ikitumia mvuke.
We will be signing the agreement that will produce in 24 months, that will produce the first hydrogen, the first ammonia, and the first fertilizer for our farmers.
Agriculture will benefit from the green ammonia, and it can also be used as a fuel to replace diesel.
Pia rais alitangaza kusitishwa kwa zabuni ya upanuzi wa barabara kuu ya Rironi hadi Mau Summit, akisema kuwa mwanakandarasi aliyekuwepo alichelewa kuanzisha mradi huo. Ken Gashuhi, KTN News.
Na tukiachana na